Kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi aliandaa kikao nyumbani kwake na viongozi takriban 10 kutoka jimbo la Mlima Kenya. Tetesi zimeibuka kwamba Musalia Mudavadi anajipigia upato kupata uungwaji mkono kutoka jamii ya kati kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Jeff Kirui ana maelezo kwa kina.
Makao ya kinara wa ANC Musalia Mudavadi katika eneo la Lavington yalikuwa hifadhi ya mkutano faragani uliochukua takriban saa 2. Wanasiasa kutoka eneo la Mlima Kenya wakiandaa kikao na Mudavadi. Kundi hilo likiongozwa na aliyekuwa seneta wa Nyeri Mutahi Kagwe, aliyekuwa seneta wa Murang'a Kembi Gitura, mwenzake wa Kirinyaga Daniel Karaba miongoni mwa wengine. Mkutano waliokijiri wakati ambapo tetesi zimechacha kwamba Mudavadi anapenyeza mizizi katika eneo hilo, akipasha misuli moto kwa matayarisho ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Tumezungumzia kidogo mambo ya kisiasa, lakini sio ya kusema kwamba huyu anataka kiti pale ama kiti sehemu fulani, lakini kuzungumza tu kwa kisiasa kwa jumla kwamba tukienda mbele, pahali tumetoka huko vipi na kule tunataka tuelekee tutafika vipi, na isiwe kwamba wanasiasa ama viongozi wakikutana wanakutana tu kwa sababu wanalenga uchaguzi.
We were not here about 2022. We were here about a lot longer than 2022.
Mudavadi amekuwa akiandaa mikutano ya siri na vigogo wa siasa katika jimbo la Kati, miongoni mwao aliyekuwa gavana wa Kiambu William Kabogo, na mwezi uliopita akikutana na naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee David Murathe, mwandani wa karibu wa Rais Uhuru Kenyatta. Na semi za Rais Kenyatta kwenye ziara yake katika kaunti ya Nyeri kwamba atawashangaza wengi atakapotangaza msimamo wanayemuunga mkono kwa uchaguzi wa mwaka 2022, ikichochea dhana hiyo na kuibua tumbo joto miongoni mwa wandani wa naibu Rais William Ruto.
Mambo ya 10-10 lazima iendelee. Sisi Uhuru mwenyewe ndiye alisema. Alisema yeye 10 alafu William 10.
And that position, as far as I know, the president has not changed. Kwa hiyo hata president akija kwenu mnamwambia, "Oh, support huyu 2022," hiyo maneno alimaliza kitambo. Na rais wetu sio mtoto ama si mkora ya kubadilisha badilisha lugha.
Wiki iliyopita kundi hilo la wanasiasa kutoka Mlima Kenya lilibisha hodi kwa naibu kinara wa chama cha ODM pia gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya kwa kile wadadisi wa masuala ya siasa wameufasiri kama njama za vigogo wa siasa wa eneo la kati kuvutia jamii ya magharibi. Lakini yote tisa kumi ni kwamba mkutano wa leo pia ulitoa fursa kwa wanasiasa hao kuchukua msimamo wao kuhusu mjadala wa kurekebisha katiba.
We don't just want to hear about what people think. We also have our views. And these are the views that we wanted to exchange between ourselves and the Honorable Musalia Mudavadi as an important leader in this country. And we wanted him to know what we feel, and we wanted also to hear what his views are on the various aspects regarding the Constitution and general maintenance and governance of the country.
If we get to an eventuality of having to review some components of the Constitution, how do you develop a consensus to arrive at that kind of situation?
Jeff Kirui, KTN News.